Mwanangu wapi huyu?
Huko mitaani kanguye wapi pengine?
Na kushamuuliza kwa nani huyu?
Sasa hivi tusimuulize. Wacha kwanza akapumzike, kisha tutamuuliza. Au asemaje?
Tume roho yangu. Ah! Tushafukia. Hata dakika 7 hazijafika huyu. Kirongwe iwa. Sasa lakini wewe ulikuwa kushakufa.
Tena umenizika bila utaratibu wa nyumbani kwetu. Unakwenda wapi? Njoo. Nataka unirudishie roho yangu haraka iwezekanavyo.
Sasa mimi roho ndio ipatia wa.
Pakuipata utajua mwenyewe. Mimi nataka roho yangu. Unakwenda wapi? Bado sijamaliza.
Subiri naja.
Wewe unadhani unaweza kunikimbia mimi?
Ah, siwezi.
Sasa unakwenda wapi?
Mimi nilikwenda fisa zinguo zangu kwa fundi wa cherehani tu.
Uongo. Sasa nataka turudi tukaishi wote pale. Tena usimwambie kitu chochote Kirongwe mpaka nikamilishe jambo langu. Vinginevyo lile kaburi ulionizika mimi nitakuzika na wewe.
Sasa una jambo gani jamaa?
Una haraka ya nini? Likifika utaliona. Twende.
Basi niache nende mwenyewe ati.
Ongoza njia. Tena usinililie. Twende.
Nishanyamaza.
Sasa bibi weye, nataka unieleze kinaga ubaga. Jana ulilala wapi na kwa nani? Full stop.
He, kweli wewe kaka wa ajabu.
Ni waajabu. Kwa maana kushanaona na migomba ya kichwa au?
Leo umepata mgeni baada ya kunikaribisha vizuri tu, ukaniandalia maji ya kuoga, nikaoga, nikabadilisha nguo, ukaniandalia chakula kizuri tu. Mwisho wa siku naanza maswala yasonihusu.
Unataka nikukaribishe mara ngapi? Ha? Kwani wewe ni mgeni nyumba hii?
Kwani ushawahi kuniona humu ndani?
Asha, sikukuona kufika humu tu. Mimi ndo nilikukaribisha humu ndani. Ha? Ukalala kwenye chumba changu. Isitoshe tukalala kitanda kimoja. Halafu leo atakaniambia hujaingia hapo nyumba hii? Kweli?
Kwanza mimi siitwi Asha, naitwa Asia. Asha ni dada yangu.
Eh? Unasemaje?
Sisi tumezaliwa mapacha. Dada yangu amekuja Zanzibar kutafuta kazi na mimi nimekuja kumtafuta yeye.
Sasa mbona pale nilipokuita Asha ukasimama na kunifuata, afu unasema wewe sio Asha?
Kwa sababu wewe ni shemeji yangu, nafahamu utanisaidia kumpata dada yangu.
Ulinijuaje? Ha! Hayo mapya. Sasa ikiwa hutaki kula, wataka kana njaa mpaka asubuhi.
Tatizo chakula mnachokula nyinyi, mimi sili.
Ikiwa chakula tunachokula sisi wewe huli, sema hicho unachokula wewe.
Rizika na nilichokwambia, sitaki chakula chako.
Basi haya, mimi nikutakia usiku mwema.
Unaenda kulala wapi?
Nakwenda kulala chumba cha rafiki yangu.
Mimi kulala chumba peke yangu naogopa, na haswa nikiwa ugenini.
Hii! Maneno kama hayo ndo alioniambia dada yako.
Ndo uamini kama sisi ni mapacha, tunafanana kwa kila kitu.
Sasa itawezekana vipi tulale kitanda kimoja wakati mimi nishalala na dada yako?
Si vibaya, kwa sababu sisi ni ndugu, tunapendana. Chake changu, changu chake.
Kwa mila na desturi za kwetu, hilo swala haliwezekani. Kama kung'ang'ania mimi nilale humu ndani, basi talala hapa chini.
Vyovyote vile. Lakini mimi nataka ulale humu humu ndani.
Huyo.
Huyo atakaanza tena.
Kidundo.
Wasemaje weye?
Fungua huu mlango kwanza.
Usiniambie mfungue mlango, sema hata gani?
Njoo utazame haya maajabu ya Musa huku.
Ah, salala jamaa yangu ya Musa shaona kitambo bado ya Firauna tu.
Toka huku na balaa si dogo.
Baba balaa nini husu? Hayo yako weye.
Kama hutaki toka, basi mimi naondoka, siwezi lala humu.
Ah, salala nataka mwacha nyumba nani? Wewe bwana subiri. Subiri.